Unatazama Jicho la Uswazi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, karibu kwenye time nyingine ya kila chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu salama kabisa ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kime take over, hususan stories zinazohusu game ya Bongo Flava. Pande fulani hivi sana poa sana, tumekuja kusamehe na pia zinafahamika kama America. Tunakuja kukutana na brother wa kuitwa Kala Jeremiah, ambaye fans ambao mnapenda muziki wake najua mtakuwa mmemiss kinoma noma, lakini kikubwa ni comeback yake ya ngoma mbili, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Nisamehe ambayo amemshirikisha Aslay, lakini pia ngoma ya America ambayo pia ni video mbili ambazo ameziachia hivi karibuni. Tupo hapa kwa ajili ya kupiga story na brother Kala Jeremiah kwa ajili ya kufahamu comeback hii. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata zile update nyingi ambazo zinaendelea hapa. Twenzetu tukapiga story na brother wa kuitwa Kala Jeremiah, America na Nisamehe ndio point kubwa ambayo tunakwenda kuicheck leo. Brother Kala Jeremiah, mambo vipi?
Yeah. Fresh kabisa.
Upo hapa hapa Bongo au kweli ni America kama ambavyo tunaambiwa sasa hivi?
Mimi niko Bongo yani miaka 100.
Bongo. Okay, brother Kala Jeremiah, tumeona ni brother ambaye mwezi wa 6 tu huu umekuja na comeback nzito sana ya ngoma mbili, Nisamehe pamoja na America. Target haswa ni nini ukaona kwamba da, kwa kipindi hiki hapa ngoja niwape mawe haya mawili kwa pamoja?
Kwanza lengo lilikuwa ni kutoa wimbo mmoja Nisamehe, lakini nikaona kuna watu wengine ambao wakati mwingine pia kuna kitu nina miss. Mimi sina nyimbo nyingi za kuchezwa club au sehemu za starehe. So nikaona ni angalau niambatanishe na wimbo mmoja wapo ambao unaweza ukachezwa kwenye sehemu za starehe, unaweza ukachezwa club na bado watu wakapata message, umeelewa? So nikaona ni wakumbuke pia watu hao. Kwa hiyo ni kama nimetoa wimbo mmoja na nikatoa na wimbo mwingine kama zawadi. Yeah.
Okay. Sometime watu wanasema kwamba ukitoa ngoma mbili tatu kwa pamoja kuna ngoma nyingine pengine unaizika, lakini hii tunaona ni tofauti kwako. Nisamehe pamoja na America ni ngoma ambazo pia zinakimbizana kwa pamoja, mashabiki wanazielewa. Unadhani kile ambacho ulikiandaa na ngoma jinsi ambavyo ulizifanya kwa utofauti, kila ngoma ina nafasi yake ya kwenda kutokana na jinsi ilivyo?
Yeah, mimi naamini kila ngoma ina nafasi yake kwa sababu kila wimbo ni style tofauti, mdundo tofauti, hisia tofauti, namna ya kuflow ni tofauti. Kwa hiyo naamini kila wimbo una nafasi yake, lakini mimi mwenyewe binafsi nimetoa kipaumbele kwenye wimbo wa Nisamehe, ndio maana nimeachia au kwenye radio nimeachia Nisamehe peke yake. Alafu kwenye video ndo nimeachia Nisamehe na America. Ni mimi mwenyewe ndo nimeamua hivyo, lakini nilikuwa na uwezo wa kuzipeleka zote zikaenda zote kama ilivyo zinavyoenda. Lakini mimi naamini kwamba kila wimbo utasimama kwenye nafasi yake na kila wimbo utakuwa na heshima yake.
Okay. Kwenye Nisamehe ni ngoma ambayo tunaona umemshirikisha Aslay mdogo wako huyu. Lakini kwenye video pia ngoma hii hatumuoni, kitu ambacho pia mashabiki wamecomment sana kuuliza kuhusu hili, ipoje pia?
Ya, ni kweli mi naulizwa swali hilo swali, kwa nini Aslay hakuwepo kwenye wimbo? Jibu langu ni rahisi tu kwamba nilifanya nilivyokuwa nakaribia kushuti, nilitafuta uongozi wake kwa maana ya meneja yake, nikamwambia nataka kushuti, tukapanga siku, nikamweleza siku ambayo tulikuwa tumeshapanga, akasema poa. Hiyo siku hakutokea. Nikaona kwa sababu hajatokea hiyo siku, sio shida, tunapanga siku nyingine, tukapanga siku nyingine pia ikawa hivyo hivyo. Lakini mimi ambacho naamini kwamba ni walikuwa na dharura, kwa sababu hata siku ya kwanza ambapo hakutokea niliambiwa alikuwa na dharura, alipata dharura, alisafiri nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo ninaelewa, mimi binafsi ninaelewa kwamba hakutokea kwa sababu kulikuwa na dharura ambazo zilikuwa nje ya uwezo. So wakati mwingine mimi ni mtu ambaye naamini katika mipango ya Mungu. Mimi naamini kwamba labda ilipangwa iwe hivyo tu. Yeah, kwa sababu kiukweli ameimba vizuri, yeye mwenyewe wimbo alikuwa anaujua kwamba ni wimbo mzuri, na naamini kabisa ni miongoni mwa vijana ambao watakuwa tu kwa vyovyote vile wananiheshimu kwa sababu mimi ni kama kaka yao. Imetokea tu. Mimi naamini imetokea tu kama hivyo.
Okay. Kwenye mziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi tunaona kuna wasanii wengi, kuna time wanajaribu kubadilika na kubadilisha style ya muziki wao kutokana na madai kwamba game pia imekuwa ikihitaji hicho kitu, mabadiliko ya msanii kutokana na wakati. Kala Jeremiah tunamuona ni yule yule, anasimama kwenye style yake ya muziki ule ule na mashabiki wake bado wanampokea vile vile. Pengine kwa nini Kala Jeremiah amekuwa habadiliki kama wasanii wengine ambao tunaona wanabadilika kwa sasa?
Mimi sio shabiki sana wa mabadiliko, na hasa mabadiliko ambayo hayana tija. Kama mabadiliko yangekuwa na tija, mimi ningebadilika vibaya sana. Mimi ni kinyonga, yani mimi nikiamua kubadilika naweza nikabadilika kila baada ya sekunde 2. Mimi naweza nikaflow wimbo mmoja nikaflow style hata 6 7, nao huo uwezo. Naweza kubadilika na mimi ndo miongoni mwa wasanii wachache sana wa hip hop ambao ukimpigia beat yoyote, iwe bolingo iwe taarabu, anachana. Yani ni wasanii wachache ulimwenguni, sio bongo, naongelea ulimwenguni. Ni wasanii wachache sana ukampigia mdundiko akachana, ni wasanii wachache sana ukampigia mduara akachana. Lakini mimi ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wanaweza kuchana kwenye beat yoyote unayojua wewe. Sio, unanielewa? So mabadiliko ambayo yana tija sioni kama ni mabadiliko mazuri. Mabadiliko mazuri ni yale yenye tija. Kwa hiyo ukisema mabadiliko ni mazuri, kuna watu wanabadilika kutoka kuwa na akili timamu kwenda kwenye uenda wazimu. Hauwezi kusema ni mabadiliko mazuri, ni mabadiliko hasi. Kwa hiyo sijaona labda tija tu ya mabadiliko hayo kufikiri kwamba labda muziki huu, unajua kuna ile kasumba kwamba kuna muziki wa biashara. Nadhani hicho ndio kinachoponza watu kwamba kuna muziki huu ni muziki wa biashara na huu hapa sio muziki wa biashara. Kitu ambacho hakipo duniani kote. Hakuna muziki wa biashara hata sehemu yoyote duniani. Ila kuna biashara ya muziki, yani kwamba una convert muziki mzuri unaopendwa na watu kuja kwenye biashara. So mimi ninachoamini ni mimi nasimama kwenye kile ambacho ninakiamini na nasimama kwenye kile ambacho naona kina tija. Kama kungekuwa na tija katika mabadiliko, ningeweza kubadilika sana sana.
Okay. Style ya muziki ambao unaifanya Brother Kala ni style ya muziki ambao unagusa moja kwa moja jamii, unagusa maisha ya kila mtu, maisha ya kila siku ambayo tunayaishi. Lakini pia tunaona wapo wasanii ambao wamekuwa wakifanya style ya muziki huo kama Roma Mkatoliki. Lakini pia tunaona this time Roma pia akiwa amechange, ametoka kabisa kule. Sasa ukiwa kama msanii lakini pia ukiwa kama rafiki, nadhani Roma Mkatoliki pia ni mtu ambaye upo naye karibu. Mabadiliko haya ya muziki wa Roma Mkatoliki, wewe kama Kala Jeremiah unayaonaje?
Roma ni miongoni mwa wasanii wachache wenye akili nyingi sana, anajua anachokifanya. Mimi naamini Roma akifanya kitu chochote anajua anachokifanya. Ni miongoni mwa watu ambao sinaga wasiwasi nao kuhusiana na uwezo wao wa kufikiri, uwezo wao wa kutengeneza future yake binafsi ya kimuziki. Ninaamini yuko vizuri, anajua anachokifanya. So mabadiliko, kwanza kumbuka Roma sasa hivi yuko kwenye kundi linaloitwa Rostam. Rostam ni kundi ambalo nadhani wana namna ambavyo wanataka kujibrand kama kundi. Kwa hiyo Roma kama Roma anabaki na identity. Mimi ninachokisoma, nakisoma kwamba Roma kama Roma hataki kuchanganya identity yake, hataki kuichanganya na Rostam. Umeelewa? Kwa hiyo anataka kutengeneza identity ya Rostam na identity yake baki pale pale. Kwa hiyo kwangu mimi sina mashaka hata kidogo na Roma. Yeah.
Okay, tukiachana na hilo turudi kwenye muziki wako brother. Tunajua kabisa Kala Jeremiah, tukiachana na muziki pia mashabiki wanasema ni msanii ambaye upo smart sana. Lakini before hujaachia Nisamehe, hujaachia America, kuna picha ambazo zimetembea kwenye mitandao ya kijamii zikuonyesha ukiwa na ndevu nyingi, ukiwa na nywele kubwa kichwani. Tuweke sawa kwanza, ili pia zile picha nadhani pia ilikuwa ni harakati za hizi project.
Sasa cha kuchekesha ni kwamba hizi picha ni kwamba mimi wimbo wa Nisamehe niliushoot kama miezi 3 iliyopita. Wimbo tulirekodi kama miaka mitatu miwili nilirekodi iliyopita 2006 mimi ndo nilirekodi, 2016 ndo nilirekodi Nisamehe. Lakini Aslay aliingiza sauti nadhani 2017. Kwa hiyo tumekuja kushoot nadhani mwaka huu mwezi wa kama miezi 3 iliyopita tulikuwa na video tayari. So nikawa nasuasua kwenye kutoa. Washikaji zangu wananiambia kila siku toa bwana, mangoma haya makali sana, ukiyatoa tu haya yanahiti siku hiyo hiyo, unajua zile na mangoma ndani. Amerika pia ni video hiyo, video yake ipo tokea mwaka jana. Sio, unaelewa? Sasa unakaa na nyimbo nini sasa, sisi tutakuonyesha cha kufanya. Yaani kama masiara mtu amevujisha ile picha iliyovuja ya kwanza ni mtu alinipiga simu kwenye alinipiga picha kwenye simu yake wakati tuko pale tu location tuna shoot. Kwa hiyo ni picha kabisa ya simu. So na kile kipande cha video. So waliamua kufanya hivyo kwa sababu walitaka nitoe nyimbo, kwa sababu waliamini kwamba ile ngoja ngoja ilikuwa inaumiza sana matumbo. Na mimi niliona ile picha kweli imevunja na kile kipande cha video, nikaona sasa nikiendelea kubaki, nikiendelea kukaa na hii kitu itakuja kutoa video, watu washaiona hiyo picha mpaka washaichoka, washakizoea kitu tena, inakuwa tena haina mshangao wowote, umeelewa? Kwa hiyo nikaona hapa hapa tunaamini niamshe hapa. Na mimi nikaamsha hapa, lakini kiukweli zile picha pia zimenisaidia kutengeneza tension ya watu kukaa tayari na ujio huu.
Okay. Zile picha ukiangalia muonekano wa ndevu na nywele za kichwani, nadhani ni kitu ambacho hujawahi kukizoea kwenye maisha yako brother. Wakati unajiandaa kwa ajili ya project hiyo ya Nisamehe, ilikupa shida gani kuhakikisha kwamba unaacha ndevu zako uzinyoi kichwani, unyoi wala nini?
Aisee, ilikuwa challenge sana. Nakumbuka mpaka kuna kipindi nilikuwa nafikia hatua najichukia yani. Kwa mfano kuna siku natakiwa niende sehemu, natakiwa kwenda sehemu. Yani ziko hizo nani zimetokea mara kibao. Natakiwa kwenda sehemu kukutana na watu smart, kuongea vitu smart.
Sasa una manywele yale ambayo hawajakuzoea, alafu na ndevu nilijilazimisha nikafuga na ndevu. So ilinibidi niwe nanyoa ndevu. Kiukweli ndevu ilibidi niwe nanyoa kwa sababu angalau nywele nitajua namna ya kuziweka vizuri, lakini ndevu ilibidi niwe nazinyoa. Nilishazifuga zishakuwa kwa kidogo, lakini ikabidi niwe nazinyoa. So ile ndevu unayoiona ile imepandikizwa, yani wamefanya yani kuna wataalamu hao wanakupachikia ndevu huwezi kujua hata kama sio zako. Yani wewe mwenyewe unaweza kujua hizi si zangu hizi, yani wewe mwenyewe ambaye umepachikiwa. So ndevu ilibidi nishindwe kwa sababu kuna sehemu ilibidi nilazimike kwenda, lakini pia nywele ilinipa shida kwa sababu kuna sehemu zingine ilibidi nisiende, kuna vitu vingine ilibidi niache. Kwa hiyo kiukweli kufuga nywele kwa ni nusu mwaka nimefuga zile nywele miezi 6. Unaweza kuona namna gani ambavyo kukaa na kitu ambacho hukipendi, sio kitu chako, ukitaki, lakini unakaa nacho kwa sababu ya kwa ajili ya kushuti wimbo mmoja tu. So kwangu mimi nadhani ni wimbo ambao nitaukumbuka sana kwa sababu kiukweli wakati naendelea kufuga ile nywele kuhakikisha naonekana ule muonekano, haikuwa kitu rahisi. Watu wengine unakutana nao, watu unaheshimiana nao, wanakuambia, "Nyoa manywele hayo bwana, unakuwaje na manywele hayo bwana?" Mtu mwingine kakuona, kwa mfano kama kuna siku nilienda sehemu kwenye msiba nikajikuta nimefanywa interview, nimeonekana zile, ni kwa sababu nilikuwa najificha ficha kiukweli. Lakini sasa kwenye msiba huwezi kujificha. Nikaonekana na zile nywele. Mtu mmoja mwenye heshima zake sana akanipigia simu akaniambia, "Kijana wangu aisee, nimekuona yale manywele hapana bwana." Umeelewa? So inanipa ikabidi nimuelezee bana mzee, hizi nywele nimefuga kwa sababu hii na hii na hii na hii. So kuna namna ambavyo watu wamekuzoea. Unajua nywele ni nzuri sana na mimi ninapenda nywele, lakini kwanza mimi nywele yangu ni mbaya kwa sababu nywele yangu mimi ukiichana sasa hivi baada ya dakika 5 inabidi uichane tena. Sasa inabidi utembee na chanuo muda wote unafanya hivi. Ni nywele mbaya sana. So ningekuwa na nywele ambayo inachanika vizuri, inakaa vizuri, mimi ningeshafuga nywele kwa sababu mimi napenda nywele. Lakini sasa nywele yangu mimi nikiichana baada ya muda fulani hivi ishaharibika. So kiukweli kabisa ilikuwa ni changamoto sana.
Okay. Moja kati ya watu ambao hawapendi kuwaona watoto wa kiume wakiwa katika muonekano tofauti ambao wao hawaupendi ni watoto wa kike. Kwa upande wa baby mama vipi wakati anakuona kwenye ile hali?
Hii sasa inabidi alielewa na akaona kwamba ni natakiwa kufanya kazi, kuna hii ni kazi. Mtu kama yule ni rahisi kuelewa kwa sababu ni mtu wa karibu, unamuelewesha mara moja anaelewa. Lakini watu wengi kiukweli walikuwa wananidisi ningekutana nao, yani kabisa hadi washikaji wengine wanambia, "Mwanangu, hii hamna bana mwanangu, hizi nywele zenyewe zimetimka. Basi hata huo unazichana." Naambia bana, nikizichana sasa hivi nipeni tu dakika kama 10 hivi mtaona, yani zisharudi kwenye hali yake ya kawaida. So yeah, ilikuwa kiukweli haina changamoto sana kwa watu wa karibu kwa sababu tayari wanajua naenda kufanya nini.
Okay. Umekuwepo kwenye mziki kwa muda mrefu. Siku hizi tunaona kuna style mtu akitaka kutoa ngoma au akitaka kufanya show anatengeneza tension kwanza kwa mashabiki. Anafanya kitu chochote tu cha ajabu ajabu ili mradi kuwakusanya watu kufanikisha jambo lake. Tunaona pia juzi kwenye show ya Idi ya Diamond Platinumz akiwa mitaani anarusha fedha, anawarushia watu, Rayvanny, Harmonize wanafanya hivyo. Style hii ya wasanii wa sasa ukizingatia kwamba nyie mmekuwepo kwenye game kwa muda mrefu, unaionaje pia?
Hii style ipo Tanzania, so haijaanza leo. Marekani pia kuna wako wasanii, baadhi ya wasanii walishai kufanya hivyo vitu, lakini Tanzania pia Mr Nice alishai kufanya hicho kitu miaka ya nyuma nadhani Coco Beach ilikuwa kama sikosei. So mimi naona kama imeweza kumsaidia labda mtu imeleta tension na amepata, kama kwa mfano kama ni show amejaza, ni kitu kizuri. Kama umetupa milioni 1 ukapata milioni 10, huoni kama hiyo ni faida ya milioni 9? Kwa hiyo mimi naona kama ina faida, ni kitu kizuri tu. Mimi sioni. Kwanza pia wanakuwa pia wamewasaidia watu hapo. Unajua kuna mtu akiokota 10,000 sikufichi. Yaani ni kitu kikubwa sana kwake. Kwa hiyo unakuwa umeifanya siku yake kuwa nzuri. Kuna baraka fulani pia unaweza kupata. Yeah.
Okay, America nisamehe ndo hizo kitani sasa hivi zinafanya poa sana. Target ya Kala Jeremiah baada ya hizi project ipoje?
Mimi kwanza nimewaletea walaji, nimewafikishia chakula mezani, kwa hiyo wao ndo sasa wanaotakiwa wale kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wao kwanza uzuri, bahati nzuri nashukuru Mungu kwamba nyimbo zimepokelewa vizuri sana. Mapokezi haya yananionyesha kabisa kwamba nyimbo hizi zina maisha marefu, lakini pia zina nguvu kubwa sana. Watu wamelia kwa sababu ya wimbo wa Nisamehe, watu wametoa machozi, sio kitu kidogo. Ni mara yangu ya pili kutoa wimbo ambao ukatoa watu machozi. Nishai kutoa watu machozi kwenye wimbo wa Usikate Tamaa, lakini huu umetoa machozi zaidi watu na unaonekana ni wimbo ambao umegusa zaidi maisha ya watu. Na kiukweli kabisa Watu wengine wanachukulia kama yani au ni kweli au ni umeelewa, si pamoja na kaburi linaonekana lile msalaba ule umeandikwa kabisa jina la mtu, wanajiuliza inakuwaje pale hivi, wameenda tu kwenye kaburi la mtu wameshutia au ni kweli kabisa huyu mtu alikufa ni ukweli ukweli au ni nini? Ni sanaa tu. Msalaba ule tulitengeneza tu, tukauandika tu tulivyoona sisi tunataka kuandika, tukafanya, tulitaka tupate hiyo hisia, yani mtu apate hiyo hisia ya kuona kama ni kitu cha ukweli.
Okay. Kwa upande wa jina lile sasa ambalo limetumika Scholastica, ambalo tumeona limetumika kwenye msalaba, lakini pia moja ya comment za watu wengi sana kwenye ngoma yako YouTube, naona pia wameandika RIP Scholastica, RIP Scholastica, lakini hawafahamu Scholastica gani ambaye Kala alimjumuisha pale.
Nimeiona hiyo RIP Scholastica sehemu nyingi sana, hata kwenye Instagram tu nimeiona sana. Yeah, kuna unajua unapowasilisha, kwa mfano nikutolee mfano mmoja. Wakati tuna shoot video alikuja kijana mmoja kama wa miaka kama 20 hivi nadhani, alisimama pembeni wakati tuna shoot pale makaburini, alilia sana. Alilia sana, alilia kama lisali moja na kitu hivi. Akaishiwa nguvu, akaenda akachukuliwa, akaenda akakalishwa sehemu hivi. Tukashoot mpaka tukamaliza, bado yuko pale yale maeneo. Nilivyomaliza kushoot nikamfuata. Ni kwanza nikawa nimesahau, nilikuwa naondoka hivi, naondoa gari hivi, watu wananifuata, bana dogo, umemsahau dogo, hujaongea naye. Ndo nikamfuata dogo. Nikawa namuuliza kwa nini umelia? Anasema yeye alivyokuwa anasikiliza yale mashairi. So unajua ukiwa unashoot watu wanakujaga wanasimama pembeni wanasikiliza kwa sababu muziki ulikuwa na sauti kubwa kidogo. Anasema yeye yale mashairi akiyasikia na namna ambavyo nilikuwa nayawasilisha na ile na ule uhalisia nilikuwa nimeuvaa pale kaburini, kiukweli, alafu yeye mwenyewe alishaikufiwa pia na dada zake wawili, ilimfanya arudi, yani impeleke mbali sana sana sana. Alilia sana ule mtoto, alilia sana ule mtoto. So unaweza kuona namna gani ambavyo muziki una hisia, una nguvu kiasi gani. Unajua kumtoa mtu machozi kwa sababu ya wewe umeimba kitu. Na watu sasa wengine wanaamini kwamba yule Scholastica ni kweli amekufa. Ni kweli ni alikuwepo mtu anaitwa Scholastica Mayunga amekufa. No, lile jina tumebuni tu, lakini tumewasilisha kilio cha watu wengi sana. Wako watu kweli ambao wako kaburini sasa hivi, lakini walifariki kwa njia hizo hizo, aidha za kupigwa, aidha za msongo wa mawazo kutokana na manyanyaso na mateso wanayopewa. Kwa hiyo lengo letu ni kuambia watu waache kutesa wanawake, waache ukatili dhidi ya wanawake. Kwa sababu ukimfanyia mwanamke ukatili, sisi wote tumetoka kwa mwanamke, ni zao la mwanamke. Ukimfanyia ukatili mwanamke, unajifanyia ukatili mwenyewe, kwa sababu itakuja kubackfire kwako kwa njia nyingine ambayo wewe utatarajia. Ndio kama huyo bwana alijiona mwamba, akamtesa mwanamke huyu ambaye walihangaika naye akapata wote mali, akamfanyia kila aina ya ukatili. Mwisho siku yule mwanamke alikuja alifariki. Baadaye yule bwana akaenda na yumba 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 mpaka akapoteza kila kitu, akawa maskini wa kutupwa. Sasa anapata idea sasa, wazo kwamba mimi nilipokosea ni hapa. Sasa naenda kumuomba msamaha huyu mtu. Mtu mwenyewe sasa tayari yuko kaburini, lakini poa, hata kama yuko kaburini, mimi naenda kuongea naye, ndo anaenda kuongea. Na unasikia maneno yanayoongelewa ni kama mtu anaongea na mtu yuko hai, lakini kiukweli ni kwamba ni mtu anaongea na kaburi. Umeelewa? Yeah.
Okay, cha mwisho sasa brother, tunataka pia utuambie kuhusu Zesti ambaye mara nyingi umekuwa ukifanya naye kazi na ni producer ambaye mkifanya kazi mmekuwa na chemistry nzuri sana, ngoma zimekuwa zikitoka hit song karibu zote.
Zest ni kijana anayejielewa sana, anapenda sana kazi yake. Yaani Zest yuko straight sana kwenye kazi yake. Yaani mkienda sawa mnaenda sawa vizuri sana. Anaipenda kazi yake, lakini pia anathamini kazi ya sanaa sana. Ni mtu ambaye hachukulii poa yani. Yaani ni mtu ambaye anathamini sana kitu kinachoitwa sanaa. So mimi nampenda kwa sababu kwanza ana heshima, tumeendana kwa vitu vingi, na kiukweli tukifanya kazi pamoja huwa ina baraka. Yaani huwa lazima iende tu. Yeah.
Okay, waambie sasa wale mashabiki ambao wao hawajapata nafasi ya kupenya kwenye akaunti za mitandao yako ya kijamii waweze kwenda kuishuhudia America pamoja na Nisamehe.
Ukitaka kuiona Nisamehe au America, unaenda YouTube unaandika America, Kala Jeremiah America, unaiona America. Ukitaka kuona Nisamehe unaandika Kala Jeremiah Nisamehe, unaiona Nisamehe. Ni video nzuri sana kiukweli. Kwanza niwashukuru sana watu waliotengeneza hizi video, Rockshot. Rockshot ni wapya kwenye game, lakini wao kwanza ndo wana kamera kubwa kuliko mtu yoyote hapa Bongo kwa sasa hivi. Huo ndo ukweli. So wamefanya kitu kikubwa sana katika hizi video zote mbili. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni shabiki wa Kala Jeremiah, ambaye sio shabiki wa Kala Jeremiah, ambaye anapenda kitu kizuri, muziki wenye hisia, muziki mzuri, basi anaweza kunicheki pia Instagram kwa jina la Kala Jeremiah. Pale pia nimeweka link kwenye bio yangu pale, unaweza kukutana naye ukaicheki pia video. Yeah.
Okay.
Bwana, tupo Tanzania lakini tunachokizungumzia kikubwa sasa hivi ni Amerika pamoja na Nisamehe. Cha msingi sana ni kusogea kwenye akaunti, social network account za Brother Kala Jeremiah kama ambavyo amekuelekeza ili uweze kucheki hizo ngoma Amerika pamoja na Nisamehe. Ngoma kali sana. Nisamehe moja kati ya ngoma ambayo nadhani ipo trending, nimeiona.
Kabisa ipo inapambana, inapanda kwa kasi sana.
Hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo cha msingi sana ni kusogea pale kwa ajili ya kuzicheki hizi ngoma, alafu time nyingine tena tutapeana update ndani ya Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kupata notification, unakuwa wa kwanza kabisa kutazama exclusive interview kama hii, unaitazama na unakuwa wa kwanza kabisa. Usisahau kucomment na kudondosha like hapo.
Unatazama Jicho la Uswazi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.